Come, come, come. Songa hapa. Hapo. Haya, wewe tulia tu hapo, uko sawa? Tuko sawa, director? Tuko sawa, si ndio? Unajua watu wanashangaa leo nimeleta mali safi wawili kwa kamera. Mali safi wako na story hapa, nataka tupige nao tuone rada ni gani. So tuanze na wewe ama tuanze na wewe? Unachagua nini? Tuanze na nani?
Anza na yeye.
Eh?
Anza na yeye.
Tuanze na nani? Haya, tuanze na nani? Eh?
Mimi.
Eh?
Mimi tu.
Umekubali? Ehe. So guys, niko hapa na warembo mazee, warembo wameniambia ni matwins, eh? Nataka tupige nao story, ni matwins na pia wako na story interesting. Nataka tupige nao tuone rada ni gani wanataka watu. So wacha nianze na wewe. Umesema tunaanza na wewe, sasa wacha tuanze na huyu, si ndio? Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Unaitwa?
Fatuma.
Unaitwa Fatuma. Fatuma, umetoka wapi?
Busia.
Wewe ni msee wa Busia. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapo Zima.
Wewe ni msee wa Zima. Oh, Zima man.
Yeah.
Ehe. So Fatuma, uko na miaka ngapi?
Niko 23.
Uko na 23 years. Do you have maybe a kid?
Hapana.
Hauna mtoto. Ehe, acha tuongee pia na ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Farida.
Unaitwa Farida. Ehe, karibu uchukue jina ya Fatuma. Nyinyi ni matwins?
Eh, eh,
Eh? Nyinyi ni matwins. Sasa mnatumianga jina moja mna exchange. Wewe ni umesema huyu ni Fatuma, wewe ni Farida.
eh.
Ehe. So Farida, nyumbani ushago ni wapi?
Busia.
Wewe ni msee wa Busia. Uko na miaka ngapi?
23.
Uko na 23 years. Do you have maybe a kid?
Eh.
Uko na mtoto? Wewe ndio ulichangamka? Eh? Sister yako alichangamka ukiwa wapi? Eh? Ama ni mambo ya dunia?
Eh.
Eh. So Farida, hapa majina itani confuse lakini nimeshashika Fatuma, Farida. Umesema uko na mtoto. Uko na hapa Nairobi ama kushago?
Ako ushago kwao.
Ako ushago kwao. Oh, babaka alimchukua.
Eh.
Ehe, ako na miaka ngapi maybe?
Ako na miaka 4.
Miaka 4. Unaongeanga na yeye ama baba alichukua akakata access?
Naongeanga naye.
Unaongeanga na yeye. Ehe, nyinyi ni matwins?
Eh.
Haya, nani alitoka wa kwanza? Ehe, wewe ndio first, eh?
Mhm.
Wewe ndio mkubwa.
Mm.
Ehe, sasa hapo tunakwanga na ule mkubwa na ule mwenye mwingine alifuata ama ni aje?
Eh.
Sasa Fatuma, acha tuende kwa mkubwa. Mkubwa sasa ndio tutadili na yeye sana tukikuja kwa mdogo ama tudili na nyinyi wote mara moja.
Eh.
Haya. Ehe. So Fatuma, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, nani alini inbox kati yenu?
Ni mimi, sisi wote yani.
We, eh?
Ni sisi wote.
Nyinyi wote mlini inbox. Sasa fanya hivi Fatuma, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Tunatafuta mtu juu sisi ni madada na tunataka mtu mmoja mwenye atakuwa serious atuchukue sisi wote. Sisi hatuna shida, tunaweza kaa tu wawili, hata kaa ni nyumba moja, bora ikuwe tu na bedroom.
Nyinyi ni ma sisters, nyinyi ni ma twin.
Eh, si
Na mmekuja mnataka mwanaume mmoja.
mmoja mwenye atatuweza,
Mmoja mmoja ama mmoja.
mmoja.
Hakuwa na nyumba ya two bedroom, we nyumba ya bedroom yako, we bedroom yako. Unakubali?
Eh.
Eh?
Eh.
Uko comfortable kushare mwanaume mmoja na sister yako?
Hakuna hapo shida juu si ni masista.
Eh?
Hakuna shida.
Hakuna shida juu nyinyi ni ma twins.
Eh.
Wow. Guys, hiyo imenichapa surprise, eh? Hatujai kuwa na kama hawa kwa show. Songa hapa, songa director anasema usonge kidogo. Tuko sawa director? Hii leo ni kumoto guys, subscribe. Hatujai kuwa na kama hawa kwa show. So unasema juu nyinyi ni matwins, mmekuja mnataka mwanaume mmoja.
Eh.
Wewe unanga wivu maybe uone anapenda mtu mmoja?
Ah, sisi hatuna wivu, bora akuwe tu like anatufanya the same as in akuwe, sijui hata nitasema aje. Ah, akuwa anatu maintain vizuri, anatutreat equal yani in short.
So unasema nyinyi hamuna wivu. Haya, tuseme amekuja amekupeleka out na hajapeleka huyu, unasikia utafusikia aje?
Si poa tu, sinajua time yangu pia itafika tu. Eh.
Time yako itafika. Na sasa nimuulize, mbona mlikaa chini tu mkafikia decision that nyinyi juu nyinyi ni matwins mnataka bwana mmoja? Wewe jibu hiyo swali.
Eh.
Eh?
Mpea jibu.
Mlifikia wapi ndo mkaamua mnataka bwana mmoja?
Okay, like sisi kikwetu hii hatunanga shida nayo kuliko sijui hata nitaeleza aje.
But tuliona tu hiyo iko sawa juu venye tunapendana hata hatutaki tuachane.
Also ni ile venye nyinyi ni matwins na mnapendana ndio mmeamua msiachane mpate mtu mmoja.
Mtu mmoja obvious, unaonanga hata wanaume anakuwa hata na watatu. Saa watu wasifikirie ati sijui nini. Hiyo ni kitu normal. Si tunaweza kaa tu.
Also juu mwanaume anaoa wanawake watatu, sasa nyinyi pia mnaona hiyo ni kitu normal.
Si tunaweza kaa na si ni madada. Tuwezi pigana, tuwezi kosana.
Wow. Haya, sasa ushaikuwa na kwa relationship?
Nishaikuwa.
Ushaikuwa kwa relationship. Ushaikuwa, haya, huyo ni Fatma, huyo ni Farida. Farida, ushaikuwa kwa relationship?
Eh.
Hiyo ya baba mtoto ama ingine maybe?
Ya baba mtoto, alafu tena ingine nikaacha mpaka saa hii sina.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
Hmm?
Umekuwa single kwa muda upi?
Miezi 3.
Hmm?
Miezi 3.
3 months. So tuseme hujakaa sana.
Eh.
Umekuwa single maybe for how long?
Kwa mwaka moja.
Mwaka mzima. So mwaka mzima hujakuwa na mtu bado.
Bado hata sijapata bado.
Haya. Sasa fanya hivi Fatima, Fatuma si ndio? Fanya hivi Fatima, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika, nini kesi mkipata mtu asifanye hiyo makosa.
Yenye ilifanyika. Hey, ile tu mambo ya kucheat tu.
Mambo ya kucheat maybe ulimpata ama ilikuwa aje?
Nilimpata.
Ulimpata na mjamaa?
Nilimpata na mtu nikaamua kuachana na hiyo relationship.
Aya, ulimpata ilikuwa hapa Nairobi ama nyumbani? Umesema nyumbani ni Busia.
Ni Busia hapo kwa boda.
Hapo kwa boda ya Uganda na Kenya. Haya, alikuwa huko Busia ama Nairobi?
Busia tu.
Alikuwa Busia. Ehe, so hiyo time ulikuwa unakaa Busia ama mlikuwa mna date ile ya mbali?
Tulikuwa tuna date tu. Mbali mbali hiyo.
Hiyo ya mbali mbali. Ehe, so venye ulimpata na mtu alafu ikaisha hivyo.
Ikaisha hivyo hadi wa leo.
Haya pia Farida, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanya nini case mkipata mtu asirepeat the same same mistake.
Kucheat hiyo tu. Nilimpata na msichana kwa barabara. Kumuuliza, nikampigia simu nimuuliza, akanidanganya ati kazini yake, kumbe si kazini yake. Mtu akaniambia ni msichana amezoea kukuja hapo kwake. Ndio sasa mimi hasira ikanishika, nikamwambia tu tuachane hivyo. Eh.
Wow, so pia wewe ilikuwa kucheat na pia wewe ulichitiwa.
Eh.
So unasema ulipata na mtu akakwambia ni kazi na alafu ukauliza na uliuliza, ulisema uliuliza mtu akakwambia ati ni wana date.
Eh. Eh, kana kujanga kwa mara kwa mara.
Ilikuwa hapa Nairobi hapa ama nyumbani?
Busia huko.
Ilikuwa Busia. Nairobi mmekaa sana ama ndo mmekuja?
Mimi nimemaliza tu huko Nairobi miezi 3, tujakaa sana.
Umemaliza miezi 3. Fatima, Nairobi umekaa sana ama?
Ni hiyo tu miezi 3, tujakaa sana.
Oh, so ni ile mmekuja Nairobi juzi. Hamjakaa sana Nairobi. Haya, huko Zima mnafanyanga nini maybe? Songa hapa kidogo, director anasema uko mbali kidogo hapo. Nairobi mnafanyanga nini maybe?
Vibarua vibarua tu.
Oh, mnachapa tu hustle huko Zima. Mnakaa pamoja?
Eh.
Mnakaa nyumba moja? Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Niko hapa na Fatma na niko hapa na Farida. Ni matwins wametoka Busia, wako hapa Zimmerman na wanasema wanataka mwanaume mmoja, mtu mmoja mwenye anajitolea, mwenye ako serious na ako na two bedroom. Mmoja anaingia bedroom moja, mwingine bedroom moja. Ama anasema mambo yangu.
Hapana, iko sawa hivyo.
Haya, anasema mambo yangu.
Hapana.
Iko sawa. Na nimewauliza mbona walifikia sababu mpaka sababu ya kusema waishi pamoja, kila wanasema ni ile hawataki kuachana ama ni aje?
Eh.
Sasa haya, sasa hapa tufanye aje? Juu naulizanga mtu ambia watu unataka mtu anakaje. Sasa nyinyi niseme aje? Kila mtu atajisemea ama mtu mmoja atasemea mbogi?
Mtu mmoja huyo ndiye atasema.
Yeah?
Tutaongea tu. Sisi wote.
Au mtaongea tu nyinyi wote. So wacha nianze na wewe uambie watu mtu anakuja akuwa anakaa hivi na hivi na venye itakuwa, alafu pia ndio nikuje kwa Farida ama ni aje? Haya, ambia watu.
Tunataka tu mtu mwenye ataweza kuendesha hizi gari mbili. Mtu tu mwenye ako na nguvu zake. Alafu pia kuwe anajiweza at least. Mwenye atatu maintain sisi wote watu wawili. Na sikuwe Mkisii ama Mkikuyu.
So wewe unasema mkipata mtu mwenye anaweza maintain nyinyi wote, mwenye anawezana na nyinyi wote wawili na asikuwe Mkisii ama Mkikuyu.
Mkikuyu.
Ehe, haya, hii ni qualification ya Fatma. Farida, ongezea maybe mnataka mtu anakaa aje?
Tunataka mtu mwenye anajiweza at least, alafu mwenye atatuweza sisi wote wawili, alafu mtu mwenye ako na akili zake tu, yani anajielewa, si ule mtu mwenye atafika mahali atusumbue atusumbue. Si miaka ya chini, miaka kama 34 huko hivyo hivyo. Mtu mwenye ako na akili zake huyo atakuwa
Takuwa sawa. Haya, hapo kwa miaka uko comfortable nayo juu huyu ameongeza miaka maybe.
Okay, from 35 to 40 iko sawa. Juu huyo ni mtu mature. Taki mtu mwenye atatusumbua, taki as in youth, kijana tu mwenye ama mwenye anataka kutoshana na sisi, huyo hata tutasumbua. Nitataka tu mtu grown up. Mtu mature.
Mtu mature mwenye anaweza mhandle wewe na wewe kwa nyumba moja.
Yeah, nyumba moja.
Guys maze, kama uko hapo nje wewe ni mwanaume unajiamini, umesikia qualification ya Fatma na Fatuma na Farida wanasema umebambika nao, unataka kuwachukua wote mara moja, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Ambaye ndio maze, nimeona Fatma na Farida wako sawa na unataka kukaa nao ni ku connect. Nitawa reach out tuone venye kunaenda. Sasa nikuulize sasa, upate mtu ako na single room aseme sasa mimi ninajiweza, hii kitanda moja, mmoja alala hapa, mwingine alala hapa na mimi nilale katikati. Unaamua unasema aje?
Haina shida.
Eh?
Haina shida.
Haina shida. Wow, I didn't see that coming. Haya, Farida, kivyako upate mwanaume aseme mimi nimependa wasichana wawili, niko na kitanda moja, mmoja atalala hapa, mwingine hapa, na nilale katikati. Unaona aje hapo?
Ngumu, lakini kwa venye ni my sis, bora bed ikuwe kubwa. Ikuwe kubwa yenye tunaweza toshea sisi wote. Yeah.
Wow. Guys, eh? Mko serious ama mna joke?
Tuko serious, ndio maana tumekuja.
Juu unajua watu wanaweza ona kama maybe are you serious? Juu unajua hatujai kuwa na kama hawa wawili wenye wanataka mtu mmoja.
Si tuko serious.
Mko serious.
Ndio kwa maana tulikutafuta.
Haya, maybe sasa any last word? Jambo lako la mwisho maybe?
Mtu tu mwenye atakuwa interested tu venye tumesema tu hivyo. Bora tu mtu akuwe tu anajiweza at least. Hivyo itakuwa sawa. Taki mtu hivi hivi as in taki mtu hivyo hivyo.
Sora bora tu ule mwenye anajiweza na atazana na nyinyi akuje.
Eh.
Haya, Farida, any last word maybe? Ni Farida ama?
Ni Farida.
Any last word?
Ha. Hivyo tu venye tumeongea.
Ni hivyo tu. Guys maze, I hope mmefuatilia maze, na kama uko single nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.